Asante.
Asante ndugu mgeni rasmi, Waziri wa Elimu Profesa Mkenda, ndugu mkuu wa wilaya ya Mwanga, ndugu mbunge wa Mwanga, viongozi wote wa serikali, ndugu Baba Askofu Dayosisi ya Mwanga, wachungaji, wadau mbalimbali wa maendeleo ya Mwanga, washarika wa Msangeni, wanakijiji wa Msangeni, itifaki imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa William Mroki, nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kumwakilisha mwenyekiti wa Wacharo wa Msangeni ndugu Mika Samuel Msuya. Amenipa neno la kushukrani pamoja na neno la pongezi. Kipekee sana tunamshukuru binti yetu Jennifer kwa kuwa na ndoto kubwa sana kwa ajili ya kusaidia kijiji chetu cha Msangeni pamoja na wilaya ya Mwanga. Lakini kipekee pia tunawapongeza baba yake Jennifer, ndugu Dickson Mroki pamoja na mama yake Dr. Linda kwa ajili ya kumlea mtoto katika malezi mazuri na kuja kutuletea heshima hapa nyumbani. Ndugu mgeni rasmi, Wacharo ni diaspora washarika wa Msangeni ambao wanaishi mjini. Kwa hiyo tumekuwa na utaratibu wa kushiriki katika maendeleo ya usharika wetu wa Msangeni. Ukiangalia mambo mengi ambayo yanafanywa katika usharika wetu wa Msangeni, basi tumekuwa tukishiriki sana. Kwa hiyo hata jengo hilo unaoliona ambalo ndo maktaba ni moja ya kazi kubwa ambayo imefanywa na Wacharo washarika wa Msangeni, lakini tukishirikiana sana na washarika wetu walioko hapa nyumbani. Kwa hiyo neno letu la kupongeza, lakini pia na sisi kama Wacharo tunaahidi kuendeleza ndoto hii. Tunajua hii ni hatua ya kwanza kabisa, lakini kama mnavyojua kabisa kitu hichi kinatakiwa kiwe sustainable. Kwa hiyo kwa maana pia wananchi waelimike, lakini mwisho wa siku tuweze kuwa na outcome, tuweze kuwa na KPI ambayo tutajipima tukasema kwamba maendeleo haya ni kwa ajili ya hii maktaba ya Martha Onesimo. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba maktaba hii itakuwa endelevu. Nawashukuru sana.
Asante sana.